Jana jioni hiyo hiyo katika wilaya ya Wanging'ombe, kijiji cha Dulam, tumepoteza tena mwananchi mwingine mmoja, mtoto wa shule ya msingi. Kwa ujumla jana mkoa wetu kupitia mvua nyingi iliyokuwa imenyesha, tumepata mvua nyingi iliyoambatana na upepo na radi, tumepoteza jumla ya Watanzania wenzetu watano na wengine wawili wamejeruhiwa. Nimeona ni vizuri kwa niaba ya serikali yetu ya awamu ya tano, serikali yenu ya mkoa, nije niungane nanyi kwanza kutoa pole kwa tukio hili lililotokea ambalo limepelekea msiba wa mtoto kijana wetu. Lakini pia nimepata nafasi ya kumtembelea mgonjwa huyo Scholastica ambaye hali yake sasa inaendelea vizuri, lakini kwa kweli anahitaji matibabu ya hospitali kubwa zaidi ya madaktari wenye ubingwa mkubwa zaidi.